Ile ni taira taira, lile chizi halina akili nzuri, limetoka huko shamba, kuna mkewe, wana shida, njaa tupu, hawana lolote. Kwa hiyo huyu chizi chizi huyu, na kuna wengine hao utawaona siku nyingine, sijui umenielewa eh? Endelea kufanya kazi zako. Hii nyumba ishakuwa na mapicha picha kweli, kila kukicha matatizo, kila kukicha, sijui lini nitapumzika mimi. Nyumba yangu inikoseshe amani.
Ai, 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 nyoka mtuyo. Ai, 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 nyoka mtuyo.
Odi. Odi.
Nani tena huyu? Karibu.
Asante. Nilikuwa na shida na wewe mwenyekiti.
Una shida na mie?
Ndiyo.
Sasa mbona uko mbali? Pita ndani.
Aya, asante.
Ehe, hebu nieleze, umesema una shida na mimi, shida gani na umetokea wapi? Maana napokea watu ambao siwafahamu, inapaswa uniambie una shida gani na mie, maana unaniogopesha.
Mwenyekiti, nimekuja hapa nahitaji msaada wako.
Msaada tena? Mimi mwenyewe nataka msaada, afu kiniambia kwamba unataka msaada. Msaada gani unaohitaji wewe?
Nilikuwa naomba hifadhi.
I see. Kila kukicha hii nyumba ishakuwa kama nyumba ya matukio. Kila kukicha wageni wametoka hawa wakibuta, wanaingia wengine sijui wa wapi, sijui vipi, wanatoka hawa wanaingia hawa, wanatoka hawa meshachoka. Hii sio nyumba msaada. Nasema hivi, hii nyumba sio ya msaada. Wewe umetoka kijiji gani kwanza?
Mimi natokea kijiji cha Kibuta.
Kibuta. Ina maana mnaambizana huko ili mwenye kunijazia huko. Wametoka wale wanakuja hawa. Kwa hiyo hapa hifadhi hakuna.
Waliokuja hapo kwani hawajakwambia nini kilichotokea?
Kimetokea? Kimetokea kitu gani tena?
Ilikuwa hivi.
Ili majegwa, ili majegwa, ili majegwa, ili majegwa, ili majegwa. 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 Ili majegwa.
Niwaambie kitu kimoja. Hichi kiumbe kimeshatustukia. Kwa hiyo kinatembea katika eneo hili. Inabidi tuzidi kusonga mbele tuwahi. Hapa naona anakimbilia katika maeneo ya mbele yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuongeze na spidi ili kumkaribia. Tumeelewana?
Tumeelewana mganga, twende, tuko tayari.
Tumeelewana?
Tumeelewana mganga.
Sawa.
Twende.
Haya, twende. Wewe wankoma diega we wamleka mgoi mwe wankoma diega.
Kamkoma liega we.
Wamleka mgoi mwe wankoma diega we wamleka mgoi.
Kamkoma mgolie, kamkoma liega, kamkoma mgolie.
Wamleka diega wankoma mgoi mwe wankoma diega.
Acha, acha hiyo mbaya hiyo. Pita, pita, pita. Mbaya hiyo. Hiyo mbaya hiyo. Haya. Twende.
Mganga mmoja aje nyuma.
Ngoja.
Mimi naogopa.
Haya.
Mnatulinda.
Ndio pita hapa, pita hapa, pita hapa.
Mganga, naogopa nyoka mwenzako.
Haya. Acha mapepe tulia. Haya mzee wangu. Acha mapepe wewe. Twende. Acha mbwembwe, acha mbwembwe. Unakuja nyoka msikia wewe. Acha mbwembwe, acha mbwembwe. Acha mbwembwe. Wewe. Toki hivi. Ah, twende. Tekeleza, tekeleza, tekeleza.
Haya. Mtu ache gasi tuelekee kule. Haya.
Mganga, naomba kwanza niende nikachimbe dawa kwanza.
Nenda. Ila usiende mbali na sisi tulipo.
Mke wangu. Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Ukiondoka mbali na sisi tulipo utakosa ulinzi.
Sawa, sawa.
Umenielewa? Na hili mwamvuli lako likunje.
Sawa mganga. Sawa. Mke wangu, shika mwamvuli ujikinge na wewe.
Likunje leo mwamvuli.
Kunja, kunja, kunja. Kunja kwanza. Mwambwe tu. Ah. Ndiye mkuu.
Sasa hichi kiumbe kila nikinusa naona kipo katika eneo hili.
Vipi huko? Vipi huko?
Vipi tena? Jumba vipi? Jumba.
Mganga, mume wangu mganga.
Soma ramani, soma ramani. Soma ramani, soma ramani semaje?
Nenda kama
Peke yangu.
mwenyewe.
Sawa.
Kamata naye.
Hapo sawa. Hapo sawa. Nivae.
Ivae.
Sawa.
Naombeni msiwe na wasiwasi. Sawa. Ila naomba umakini uwe wa kwenda, kwa sababu maisha ni mapambano.
Ha! Na mimi nikiwaka natotokea kama haya. Mkuu. Nimekaliwa.
Kazi imeisha. Naondoka. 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 Naondoka.
Ondoe shaka, ondoe shaka, ondoe shaka. Ondoe shaka.
Sasa hili jeshi gani nyie mnalialia?
Mpambane.
Inabidi tuondoke. Na inabidi tupambane ili mali tuende tukamate. Maana anafanya mambo makubwa, anatupunguzia watu alafu anatukimbia. Amekuwa mjanja wa kupotea potea.
Tunaishi naye huyo.
Sawa.
Ndio.
Mzee, unatakiwa uwe makini. Sawa. Haya, twende.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Jamani, mambo kumbe bado yanaendelea. Ina maana wote wamemezwa. Kwa nini? Mjumbe wangu jamani. Mjumbe wangu nakamezwa. Ilikuwaje kwaje? Bwana, kama ndio hivyo basi sawa. Awe nyoka, mbona unataka kuniogopesha? Mara nasikia huyo nyoka anabadilika badilika, mara sisimizi, mara mende, mimi naogopa. Basi sawa. Yaani sielewi, nimechanganyikiwa hapa. Sijui nikimbie, sijui niingie ufukuni, hata sielewi. Basi sawa, mimi nitakupa hifadhi. Sawa eh? Twende nikakuoneshe chumba chako.
Ai, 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 nyoka mtuyo. Ai, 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 nyoka mtuyo.
Wenda kimbele mbele mama, na kimbele mbele dada, na kimbele mbele we mwamba we, na kimbele mbele mama, nyoka kibutu mama we, nyoka kimutu wewe mama, nyoka kimutu mama we, nyoka kimutu. Ana kimbele mbele babu, na kimbele mbele bibi, na kimbele mbele dada, na kimbele mbele mama, we nyoka kijitu, nyoka kimtu, we na kimbele mbele mama, na kimbele mbele babu, na kimbele mbele kwetu, we nyoka kimtu, wewe nyoka mtu, na kimbele mbele mama, na kimbele mbele we babu, na kimbele mbele we mama, we kinyoka mtu, we kinyoka mtu, kinyoka mtu, we kinyoka mtu, ma kinyoka mtu, ma kinyoka mtu, na kimbele mbele mama wo. Habari zenu? Wewe umekuja kufanya nini? Ukiniuliza mimi nimekuja kufanya nini, wewe umekuja kufanya nini? Mimi sijamfuata mke wangu. Mimi nimekuja kumfuata nyoka. Nimekimbizana naye kutoka kijiji cha kwanza mpaka kuja kijiji hichi, na nimeonyeshwa kwenye njia zangu na ramani, huyu nyoka amekuja kwenye nyumba hii, na ndio maana nimefika mpaka hapa. Na nyie mnaenda wapi? Wewe si ndio ulikimbia kijijini na kukimbilia kwenye kijiji cha pili na kuniacha mimi, ukachukulia labda nitamezwa na nyoka au nitachukuliwa na nyoka, si ndio? Sasa naomba unisikilize. Kesi yako naiacha kwanza pembeni. Kwanza napambana na kesi hiyo nileta hapa. Sikujua kama ningekuja kukukuta hapa. Kwa hiyo mimi hilo swala hilo kwanza naomba tuliache. Umeelewa? Na wewe bibi ulioniuliza kama nimepata mke wangu. Mimi siangalie mke. Mimi naangalia hapa nyoka.
Nahisi kama machozi yanadondoka, twashindwa kuyafuta. Tatizo yetu sisi tukampeleke nani? Na lini tutapata njia ya kuishi kwa amani? Hivi kweli nyoka yule ndo wanafanya sisi tunakosa amani? Ajali kijana mchana wala mzee, huku yani huku marufuku kwenda kisimani peke yako, huku huku marufuku wewe.